Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Baada ya mashambulizi kuwa mengi sana kumuhusu the female rapper Doja Cat kushambuliwa na mashabiki ambao hawajaupenda muonekano wake, na ni kutokana tu na last week kuonesha muonekano mpya akiwa amenyoa kipara na wengi kuonesha kutokufurahishwa na muonekano huo, and ameamua sasa kureact, ambapo kupitia Twitter aliandika hivi: nimekuwa nikishinda tuzo za Grammy, nimezunguka kwenye mataifa makubwa sana hapo ulimwenguni, nimekuwa na hits ambazo zimeshika nafasi ya kwanza, lakini nimekuwa na kazi namba moja ambazo zimeenda platinums, nimekuwa nikitoa hits after hits, na mnataka nionekane kama kahaba ambaye kwa upande wenu iwe fursa kujichua. Hapa ni kama ametumia maneno makali kidogo na kuendelea katika siku zote wakati mkiwa bado mnaishi kwa mama zenu, na kumaliza na neno kali, yani tusi. Na haya ni maamuzi ambayo the female rapper and singer Doja Cat ameamua kuwajibu mashabiki ambao wamemwattack kwa muonekano huu kama ambavyo unaona kupitia picha hizi.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Last week siku ya Ijumaa tulipata album ya 10 kwenye maisha ya kimuziki ya rapper The Game inaitwa Dramatic Heart vs Mind, na album hii tangu mwanzo alisema kabisa itakuwa na jumla ya tracks 31, lakini sasa kwenye streaming service zote ama maduka ya kimuziki ni tracks 30 pekee ambazo zinapatikana kwenye album hii, na single itwayo World Tours haipo, ambayo tangu mwanzo ilikuwa imekwisha kutaarifiwa kwamba amemshirikisha marehemu Nipsey Hussle, na haikufahamika ni nini ambacho kimepelekea kukosekana kwa hiyo kazi mpaka pale ambapo ilikuja kuthibitishwa na manager wa The Game aitwaye Wack 100, ambapo alisema kaka wa marehemu Nipsey Hussle aitwaye Black Sam aliomba kazi hiyo kutolewa masaa mawili kabla album yenyewe kuachiwa official last week siku ya Ijumaa. Enzi za uhai wa rapper Nipsey Hussle walikuwa patani kabisa na Wack 100, na hata alipofariki Wack 100 alikuwa anasema kwamba Nipsey Hussle hadeserve kuitwa legend, na huenda hiki kikawa ni chanzo ambacho kimempelekea Black Sam kuitoa kazi hiyo kwenye album ya Dramatic Heart vs Mind ya The Game.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Rapper Nicki Minaj anazidi kutengeneza muziki kwenye maisha yake ya kimuziki. Agosti 12 last week alitupatia single mpya inaitwa Super Freak Girl, video and audio, na tayari imekwisha kuweka rekodi upande wa iTunes and Spotify. Tangu kutoka kwake alishika nafasi ya kwanza iTunes, na so hivyo wimbo huu wa Super Freak Girl wa Nicki Minaj umemwekea historia kuwa ndiye female rapper pekee kwa nchini Marekani ama globally kwa kuwa na streams wengi mpaka kutop up globally baada ya kufikisha streams milioni 3 ndani ya muda mchache na streams milioni 1.5 kwa nchini Marekani pekee. Hii ni kazi ya msanii mmoja, yani female rapper ambaye amehusu kwenye track bila kumshirikisha artist yoyote. Tayari ukiachana kufanya vizuri kwenye maduka hayo kimuziki, lakini pia inazidi kufanya vizuri kwenye nchi mbalimbali kwa kuongoza na kushika nafasi ya kwanza. Na kumbuke MTV Awards watampatia tuzo ya heshima itwayo Video Vanguard Award.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Staying Alive ni single DJ Khaled featuring Drake and Lil Baby. Kama unavyofahamu, kazi tayari imekwisha kutoka muda na ina takriban siku 10 tangu kutoka kwake, lakini ufahamu tu inapatikana kwenye albamu yake ya God Did and kupitia kwenye ukurasa wa Instagram DJ Khaled amethibitisha kuwa God Did album inatoka rasmi mwezi huu huu tarehe 26, soka vizuri, na tayari amekwisha kutease unajua kazi yake nyingine ambayo amemshirikisha Lil Baby One More Time, but this time yupo na Future, soka vizuri. Album hii ya DJ Khaled inatoka mwezi huu tarehe 26 na ni album ambayo inafuatia baada ya Khaled Khaled album iliyotoka mwaka 2021.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Ni muda mrefu sana tumemwona Swizz Beatz, producer huyu ama mtayarishaji wa kimuziki kwa nchini Marekani, pamoja na mke Alicia Keys umekuwa akitoa push ama kushow love kwa kazi za kimuziki za hapa Afrika, hasa kwa nchini Nigeria. Tuliona wakishow love kupitia single kama Ojuelegba, kuna kazi ya Mr Eazi waliokuja rekodi kipande cha video kwa wanaisikiliza, na sio Ojuelegba pekee, kazi zingine ambazo za msanii Wizkid amewahi kushiriki nao pia kushow love ni pamoja na Caro. Sasa Usiku wa kuamkia hii leo walikuwa kwenye moja ya club wakila happy na wakawa wanajirekodi baadhi ya kazi ambazo walikuwa wanacheza, wanakula happy na kujirekodi wakicheza kazi ya Caro ya msanii Wizkid Air iliyotoka mwaka 2014 kama ambavyo unaona wakicheza kwenye video hii, na wajeshi hapo pia ikasikika single ya Soko ya Wizkid Air pamoja na wasanii wake wa Starboy. So hii inaonyesha wazi baadhi ya muziki wa Afrobeat hasa kwa wasanii wa nchini Nigeria yameweza kuwavutia pakubwa sana Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys. Hii ndio story ambayo imepata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jane Man. Hii hapa ni SNS